Wafanyabiashara wa madini ya dhahabu katika mkoa wa kimadini Kahama mkoani Shinyanga wameiomba serikali kupitia Wizara ya Madini kuangalia uwezekano wa kufungua soko la pamoja la madini ya dhahabu nchini, hali ambayo itapelekea kupunguza utoroshaji wa dhahabu hasa kwa wachimbaji wadogo. Ombi hilo limetolewa na baadhi ya wafanyabiashara wadogo wa madini ya dhahabu wakati wakizungumza na Mohab TV kwa nyakati tofauti, ambapo amesema kuanzishwa kwa soko hilo la pamoja kutaiongezea serikali mapato kupitia kodi zinazotozwa na kuwanufaisha wafanyabiashara wadogo na wakati wa madini ya dhahabu pamoja na wachimbaji wa madini hayo. Akizungumza kwa niaba ya wafanyabiashara hao, Renatus Maji amesema kwa sasa kuna uhaba wa madini ya dhahabu.
Kwa hiyo ili tuweze kwenda sawa na dhahabu ziweze kupatikana, ni lazima serikali jikite kule panakozalishwa kuliko kukita pale panakouziwa. Tunajaribu kuzunguka, unakuta dhahabu ukienda machimboni unakuta dhahabu zinanunuliwa bei kubwa kuliko kwenye soko hapa. Kwa sasa hapa tumeshakuwa tunasubiria dhahabu nyingi ambazo zinatoka kwenye maerusheni. Lakini kiukweli dhahabu zinazotoka kwenye maerusheni naweza nikasema ni kama robo tu. Kuna wengine humu sokoni hawanunui kabisa mali za mawe, wanasubiria kudhamini. Sasa biashara imeshakuwa ngumu sana.
Kwa upande wake, mwenyekiti wa wafanyabiashara wa madini Kahama Emmanuel Kidenya, mbali na kuipongeza serikali kwa kuwajali wachimbaji wadogo wadogo, lakini pia ameisihi serikali kuendelea kusimamia vizuri sekta ya madini ili kuongeza pato la taifa na wachimbaji kwa ujumla.
Wakati ule ulikuwa unauza kitu kwa bei ambayo sio matarajio yako, yani sio thamani halisi ya kitu unachokiuza. Kwa hiyo ilikuwa ni hasara. Sasa hivi kila mtu anafanya kazi yake, anapata faida kubwa anayoitegemea. Kwa hiyo ni jambo la kushukuru. Serikali tunaipongeza, serikali iendelee kusimamia vizuri, kwa sababu kipindi cha nyuma maeneo mengi yalikuwa yameshikiliwa na watu, lakini serikali imesema wachimbaji wadogo kwenye maeneo ambayo hayafanyiwi kazi, hata kama kuna leseni ya mtu, waingie wachimbe, na wanapochimba ndo hali kama hii. Tumekusanya pesa nyingi sana kama kodi serikalini mwaka huu wa fedha kupitia hawa wachimbaji wadogo. Kwa hiyo waendelee tu popote ambapo kutakuwa na dhahabu, kama mtu hachimbi hata kama ana leseni, basi watu waingie wachimbe pale, wailipe serikali.
Hata hivyo, katibu wa wachimbaji wadogo wilaya ya Shinyanga Alphonse Paul amesema wanafurahi kuona thamani ya dhahabu inazidi kupanda, hatua ambayo inasaidia kuwanufaisha wachimbaji wadogo na taifa kwa ujumla.
Tumeshaingia kwenye mfumo mzuri sana wa kukusanya mapato. Nadhani sasa hivi kwa sababu wachimbaji wetu wamelielewa nchi nzima, niseme sasa hivi wana mwitikio mzuri na ni mkubwa wa kukusanya mapato na kuchangia pato la taifa. Masoko haya tunaona dhahabu inazidi kupanda na masoko yameingia kwenye renki nzuri, na mchimbaji sasa ananufaika kulingana na mawazo ya Mheshimiwa Rais aliyoyabuni na kuyafungua masoko haya kila mkoa na kila sehemu ambapo pako na wachimbaji. Sasa sisi tuseme sisi wachimbaji tumefarijika sana hili jambo na tunaishukuru sana serikali yetu.
Aidha, Julai 14 mwaka 2020, jeshi la polisi mkoani Shinyanga liliwakamata watu 7 katika machimbo ya Mwakitolyo wakidaiwa kuuza madini ya dhahabu nje ya masoko ya dhahabu yaliyoanzishwa na serikali kinyume cha sheria za madini nchini.